Jambo na uhali gani mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, nikukaribishe katika kipindi cha Afya Kwanza. Mimi ni Haji Abdallah na ada ya kipindi hiki kuwa na mtabibu wa kuzungumzia mambo mbalimbali kulingana na mada tutakayo kuandalia siku husika. Na leo mtabibu wetu ni Dr. Warda Atai Masudi. Yeye ni daktari bingwa wa uchunguzi wa masuala ya jinai na sumu, anatokea katika wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mada yetu leo mezani ni sumu zilizotuzunguka. Kwa kuwa mwanadamu anaishi katika mazingira mbalimbali, basi kuna vitu katika mazingira yake wakemia wamevithibitisha kuwa ni sumu, na kwa kuwa ni sumu basi lazima tuvifahamu ni vitu vipi ili tuweze kuishi kwa tahadhari navyo. Karibu sana daktari.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha hapo awali, naitwa Dr. Wardat Atai Masud, ni daktari bingwa kutoka Wakala wa Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali, ambaye taaluma yangu ni daktari bingwa mchunguzi wa masuala ya jinai pamoja na sumu. Kwa leo tutazungumzia hizi sumu ambazo zinatuzunguka katika mazingira yetu.
Na moja kwa moja tukiingia katika hii mada ya sumu zinazotuzunguka. Kabla ya kufahamu hizi sumu zinazotuzunguka ndio zipi, kwanza tufahamu tafsiri halisi ya neno sumu. Tunaposema sumu tunakusudia nini hasa?
Tunaposema sumu ni kitu chochote ambacho kinaweza kukuletea madhara, maradhi ama kukuletea kifo. Kwa hiyo si kwamba labda moja kwa moja unaweza ukasema sumu inaua, hapana. Sumu iwapo utakutana nayo au utagusana nayo ama utaitumia, inaweza kukuletea madhara tu ambayo unaweza ukatibiwa baadaye ukapona ukaendelea na maisha kama kawaida. Lakini vile vile hiyo hiyo sumu inaweza kukuletea madhara makubwa ambayo baadaye yanaweza kukupelekea kifo. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri halisi ya sumu.
Na hivi sumu ina aina
Ndiyo, sumu ina aina.
zipi? Aina zake?
Na aina za sumu tunasema ni natural ambazo zipo tokea mwanzo na artificial ambazo zimetengenezwa. Kwa hiyo miongoni mwa sumu ambazo natural tunaweza tukasema ni labda miti, vyakula ambavyo labda unavitoa moja kwa moja na kuvitumia, ama baadhi ya wanyama au wadudu ambao wametuzunguka. Hizo tunasema ndio vitu ambavyo vinaweza kupelekea hizo natural sumu. Na artificial ni sumu ambazo zinatengenezwa pengine kutoka viwandani. Mfano labda hivi vitu ambavyo tunavyotumia katika mazingira yetu, mfano dawa za kusafishia, dawa za kuulia wadudu. Hivi ni vitu ambavyo vinatengenezwa kutokea kiwandani, lakini ndani yake vina sumu ambayo inaweza ikamletea madhara binadamu pindi atakapogusana nayo ama kuila ama kuitumia kwa njia yoyote manake.
Sumu si kila chenye kuua. Tumetoka kutuambia hapa, na vinapatikana katika vitu vyote hivi ambavyo umeweza kuzungumza, maanake vitu vyote vilivyotuzunguka ndani yake au baadhi yake vinaitakidiwa kuwa ni sumu, ama wakemia wanatuambia kuwa ni sumu.
Ndio. Ndio.
Hebu tukatazamie hizi njia za utumiaji, vipi mtu anaweza akatumia sumu katika mazingira yake?
Sumu kikawaida unaweza ukaitumia, tunasema ni kwa bahati mbaya ama kwa makusudi. Na mara nyingi sumu inapotumika kwa bahati mbaya ni zaidi tunachukulia ni wale watoto wadogo ambao wana umri chini ya miaka 5. Hawa ndio wanaweza wakatumia sumu kwa bahati mbaya. Na wazee ambao umri umeshaenda, ambao tayari wameanza kupoteza kumbukumbu, labda hawaelewi nini wanafanya, hapa ndo tunasema kwamba huyu ametumia sumu kwa bahati mbaya. Na vile vile kuna utumiaji wa sumu ambao ni kwa makusudi kabisa, ambapo hii mara nyingi inatumika kwa watu kwa ajili ya kuondoa uhai wao au kuondoa maisha yao. Hii ndo tunasema kwamba ametumia kwa makusudi. Mfano tunaweza tukasikia mtu amekunywa sumu ya panya au labda amekunywa sijui, yani kemikali tofauti ambayo anaweza akatumia ili aondoshe maisha yake, ambapo hapa umri huu unakuwa ni umri hizi za adolescent tunasema, mara nyingi kuanzia miaka 18 kwenda mpaka 25. Hapa ndo mara nyingi wanaweza wakafanya haya matukio ya kutumia hizi sumu kwa ajili ya kupoteza maisha yao.
Na katika utumiaji wa namna hii, vipi sumu inaweza kufika mwilini?
Sumu inaweza ikafika mwilini kwa njia tofauti. Njia ya mwanzo ya kufika mwilini sumu ni kwa njia ya kula moja kwa moja, ambapo hii mtu anachukua anakula, whether ndo kama hivyo nilivyosema, either ni kwa bahati mbaya ama kwa makusudi. Njia ya pili ambayo sumu inaweza ikafika mwilini ni kwa njia ya kugusana na ile kitu ambacho kinaweza kukuletea athari ndani ya mwili. Kama nilivyosema awali kwamba sumu sio lazima ikuue moja kwa moja, inaweza kukuletea madhara ambayo yanaweza kukuletea nini tofauti ya ule uhalisia wa afya yako, na baadaye unatibiwa unapona. Kwa hiyo unaweza ukagusana na sumu bila mwenyewe kujua na ikakuletea madhara ambayo baadaye unaweza ukapona. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ya kuingia mwilini hiyo sumu. Njia nyingine ya kuingia mwilini ni njia ya kuvuta hewa. Unaweza ukapita sehemu au ukakutana na mazingira tofauti ambayo hujayazoea, pengine ndani yake labda kuna moshi ambao unaweza kukupelekea ikaingia sumu ndani ya mwili wako. Kwa hiyo hiyo nayo tunasema ni sumu kwa njia ya hewa au uvutaji hewa. Na njia ya mwisho ni njia ya kuchoma sindano, ambayo hii mara nyingine inaweza ikatokezea labda mahospitali, kwa sababu dawa tunavyozijua ni dawa, lakini iwapo dawa itakuwa kwenye kiwango tofauti na kile ambacho kinategemewa kutumika ndani ya mwili, maanake kitakuletea athari, na ikikuletea athari, maanake hapo tunasema hiyo ni poison tayari, ni sumu. Kwa hiyo kwa njia ya kuchoma pia inapelekea hiyo athari inapelekea hiyo njia mojawapo ya kuingia ndani ya mwili wa binadamu.
Hapo kana swali kidogo hapa.
Ndio.
Cha kizushi hapa nikilete. Unajua kuna baadhi ya muda katika maeneo yetu tumezoea pengine kutumia vyakula vya aina fulani.
Ndio.
Tunatumia. Lakini tunakuja kupata taarifa pengine katika vyombo vya habari wa jamii ya watu fulani wametumia kitu fulani kimewaathiri.
Ndio.
Kule kwetu kuna mtu huwa hapendi muhogo. Kimpa muhogo anakwambia umeua huo. Kwa hiyo yeye anakwambia tangu uwe hautaki tena, wakati umeua hata hajazaliwa pengine.
Ndio.
Umeona eh? Kwamba jamii fulani ilitumia muhogo au ilitumia majani ya muhogo kama mboga, lakini wakapoteza maisha katika jamii ile. Mwingine akitumia baadhi ya vyakula analewa, manake fahamu yake inapotea kwa muda.
Ndio.
Inapotea kwa muda. Mwingine anaathiriwa, labda anaota vipele na vitu kama hivyo. Na umetueleza hapa sumu ni kile chakula au kitu ambacho ukitumia ima kitakuletea madhara, magonjwa au vifo pia.
Ndio.
Na mfano wa kama hivyo, tunasikia watu wamekula kasa, wamekula hivi vitu tunavihesabu kuwa ni sumu kwa wale watumiaji au vyenyewe vina sumu au mambo kama haya huwa yanatokeaje katika vyakula vya kawaida pengine?
Asante sana mtangazaji. Kwa swala la muhogo, manake hapa tunasema hii ni hiyo mimea ni baadhi ya mimea ambayo ina sumu ndani yake.
Maana sijafika kwenye kuangalia sumu zote zilizotuzunguka nikaona ni uchomekee huu, maana huu umekuwa ni adui kwa baadhi ya watu.
Kwa hiyo
Japo Ramadhani anakuwa ndio steering wake.
Ndiyo. Sasa mojawapo katika hizo sumu ambazo zinatuzunguka bila wenyewe kujua, mojawapo tunasema muhogo umo. Lakini sio kwamba muhogo wote ni sumu, hapana. Kwenye muhogo kuna sumu ambayo hiyo katika zile tulizoelezea kwamba ni natural, ambayo imo tokea mwanzo, tunaita cyanogenic glycoside, ambayo hii mara nyingi inapatikana kwenye muhogo ambao ni mchungu. Kwa hiyo muhogo mchungu ndani yake kuna hiyo cyanogenic glycoside. Kwa hiyo mara nyingi tunashauriwa iwapo mtu na, yani tusiseme moja kwa moja mimi sili muhogo kwa sababu una sumu. Hapana. Kuna njia maalum za kuutengeneza huu muhogo mpaka ukaondokana na hiyo sumu na ukaweza kutumia ikawa ni salama kabisa kwa matumizi yako.
Sumu
Kwa hiyo muhogo, iwapo mtu atatumia muhogo ambao kashauona huu muhogo ni mchungu kabisa, kwa hiyo unatakiwa ule muhogo unaumenya vizuri, unauweka kwenye maji kwa muda yasiyopungua masaa 24. Kwa hiyo hapo utakapoweka kwenye maji, ina maana ile cyanogenic yote inakuwa inabakia kwenye maji.
Okay.
Asubuhi yake sasa unamwaga yale maji, muhogo unakuwa upo salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Kwa hakuna kutupa muhogo mchungu sasa.
Hakuna kutupa muhogo. Muhogo mchungu manake utayarishe vile inavyotakiwa ili ile sumu ipate kuondoka.
Turudi sasa moja kwa moja kuingia katika mada yetu baada ya kupata utangulizi huu mfupi wa kuelewa sumu ni nini, lakini njia zake za kuingia mwilini na aina zake, lakini na yote ambayo tumeelezea katika utangulizi. Tuje katika kipengele sasa muhimu ambacho mada yetu ni sumu zinazotuzunguka ama sumu zilizotuzunguka. Twende sasa tukazitazame aina zake na vile vile tukatazamie ndo sumu zipi. Maanake tuna wengine tunapenda penda kupanda tu mimea. Bustani tumeona nzuri tumepanda, au mti wa mazao tumechuma tumepeleka nyumbani, kimefanywa vyakula kimeliwa. Hivi karibuni kulikuwa kumezuka majani fulani ya mboga ambayo hatukuwahi kuiona pengine kabla. Kwa sisi ambao tuna umri zaidi ya miaka 30 35, wakawa wanaiita mboga ya Kituruki. Majani fulani hivi mapana hivi yapo, ilikuwa ni bustani lakini imegeuka kuwa mboga ghafla maana yake. Sasa hujui pengine ni katika hayo miti ambayo imetuzunguka ina baadhi ya sumu na vitu kama hivyo. Tukatazamie sasa ni zipi sumu zilizotuzunguka kwa upana wake.
Asante sana mtangazaji. Sumu ambazo zimetuzunguka kwa siku ya leo sitaweza kuzitaja zote ambazo zinatuzunguka, ila nitataja zile muhimu ambazo kwenye mazingira yetu tunaweza tukawa nazo.
Tayib.
Kwa hiyo ya mwanzo tunasema ni hii miti, ambapo kwenye miti ndo tunakuja kukutana na hizo bustani tofauti tofauti ambazo tunapanda kwenye majumba yetu, kupendezesha mandhari ya nyumba zetu kwa ajili ya manake bustani nyingine tunasema ni mboga. Kwa hiyo hiyo miti, kuna baadhi ya hiyo miti ambayo inaweza ikapelekea sumu kwenye mwili wa binadamu. Na miti hiyo mara nyingi inaweza ikasababisha sumu iwapo mtu atakutana nayo kwenye ngozi ama labda kwa watoto, mfano mtoto amechuma majani, ametafuna, kwa hiyo inaweza ikapelekea athari kubwa ndani ya mwili wake, ikiwa mojawapo ni kutoka mate kwa wingi, kuvimba njia ya hewa, labda kwenye ngozi kuleta athari ya kwenye ngozi. Na pia kuna hii baadhi ya miti ambayo inaweza ikapelekea sumu kwa kuvuta tu ile hewa, kwa sababu tunajua baadhi ya bustani zinatoa maua. Kwa hiyo yale maua tunasema kunatoa zile pollens ambazo hizo sasa inaweza ikapelekea athari iwapo utavuta kwa njia ya hewa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana wakati tunapopanda bustani pamoja na hawa watoto, tuwe makini nao hizi bustani, manake kwanza tunatakiwa tuzijue ni bustani zipi ambazo zinaweza zikapelekea hiyo sumu ndani ya mwili. Na tukisha kuzijua, manake aidha tusizipande ndani ya majumba yetu, ama tunapopanda tuwe makini na watoto wetu. Na nyingine katika hiyo miti ndio imekuja kuingia sasa muhogo ambao umeulizia, ambapo tayari nimeuelezea huu muhogo una cyanogenic glycoside, ambayo huu muhogo hiyo cyanogenic glycoside ndio inakuwa converted kuja kwenye cyanide, ambayo cyanide kikawaida ni sumu ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo ili kujikinga na hiyo sumu ndio unatakiwa kwamba huo muhogo aidha kama unataka kuufanya uwe unga wa muhogo au unataka kuupika muhogo as muhogo, manake kwanza lazima uandae katika hii njia ambayo inatakikana kwamba uroweke kwa muda wa masaa 24, ikisha tena ndo unaweza ukafanya hicho ambacho unakihitaji. Kuna kitu chengine ambacho inawezekana kuna baadhi ya watu wanajua ama hawajui, mbatata. Mbatata hizi za kawaida ambazo unaweza ukakutana na mbatata imefanya ile rangi ya kijani nje.
Nje.
Yaani unakuta mbatata kawaida haina ile rangi ya kijani, lakini iwapo utakuta mbatata ina ile sehemu kidogo labda imefanya ile rangi ya kijani, manake ile ni sumu, ile ni solanine, ni sumu kabisa ambayo haitakiwi kuingia ndani ya mwili wa binadamu.
Ina ukijani kwa mbali. Acha we. Aha.
Na sumu ile haiondoki kwa njia ya kupika. Maanake unaweza ukasema si sumu nikipika ikisha kuchemka ikisha kuiva maanake sumu imeondoka. Hapana. Sumu ile maanake mbatata unapoikuta ina ile sehemu ya mbatata imefanyika ile rangi ya kijani, maanake unatakiwa either uitoe ile sehemu iliyofanya kijani ama mbatata uisamehe kabisa. Otherwise maanake unapoitumia ile mbatata sasa sumu inaingia ndani ya mwili wako na inaweza kukuletea athari ambayo hukuitegemea.
Fanya biashara, nafikiri hili mulizingatie zaidi kwa sababu matumizi ya mbatata katika visiwa vya Zanzibar ni makubwa sana, ni makubwa sana. Ikishafika saa 10 kwenda juu, basi sehemu nyingi utakuta kuna vitu ambavyo vinatumia mbatata. Usipokutana na katlesi, utakutana na kachori, utakutana na hivyo viepe ambavyo ndio roho za watu wote ziko hapo kwa foleni.
Kabisa.
Kabaisa jioni jioni tena hapo, na mfanyabiashara pengine hili halijui, na hata kama pengine baada ya kupata hii taaluma nahisi mbatata hizi sita ndio faida yangu, ziweka pembeni. Hakika kabaisa mbatata moja unaweza ukatoa kabaisa 15 au 20. Kwa hiyo kuziweka hizi tatu pembeni nisizitumie, ndio kula hasara. Kwa hiyo tuweni makini katika matumizi ya hizi mbatata. Hili ni jipya ambalo leo tunalipata kutoka kwa Dr. Warda Atai. Huyu ni daktari bingwa wa uchunguzi wa masuala ya jinai na sumu kutokea pale wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali Zanzibar. Anazungumza vitu ambavyo vimo ndani ya taaluma yake. Sio akasema madaktari bwana, shida yao tu sile kila kitu, hawana haja na mbatata yako. Wanatoa taaluma ili uweze kujikinga na sumu ambazo pengine zinaua taratibu katika miili yetu, na sio zile sumu tulizozoea tu kwamba ukila hapo hapo unaanza kubadilika. Sumu za namna kama hii alivyotuelezea daktari ni zile sumu ambazo zinaua taratibu, na katika makundi ya sumu za natural kama ambavyo ametuelezea hapa kwa upande wa muhogo. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko hayo tutarudi kuendelea na kuzizungumzia sumu zinazotuzunguka, na kwa hakika sumu hizi zimetuzunguka. Huwezi kuepuka muhogo kwenye mazingira ya Kizanzibari, wala huwezi kuiepuka mbatata kwenye mazingira haya ya Tanzania, Afrika na dunia kiujumla. Mbatata ina matumizi mengi sana. Twende tukapate mapumziko mafupi.
Lijali titi lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sabina Abdalla Ali, ni muuguzi kutokea kitengo cha usingizi na gazi Mnazi Mmoja Hospital. Leo tupo hapa kwa ajili ya kueleshana kuhusiana na kansa ya matiti ambayo inaonekana ipo katika dunia na imetuzunguka. Kwa hiyo leo hapa tutaonesha hatua fulani ambazo utazichukua wakati wewe mwenyewe binafsi ukijiangalia matiti yako endapo ukiwa nyumbani kabla hujaonana na mtaalamu wa afya au daktari yoyote. Kwa hiyo hapa tutaonesha hatua hizo. Kupitia hivyo Wewe mwenyewe unaweza kujitambua dalili hizo na kuyatambua maziwa yako jinsi gani unaweza kuyajua. Hivyo sasa kuna hatua mbili mpaka tatu, na hatua hizi tunaangalia kwamba unaangalia kwa hivi ambavyo mimi mwenyewe nimesimama, au utaangalia mwenyewe ukiwa umelala. Wakati hatua hizo unazifanya ukiwa nyumbani kwako, utaenda kwenye kioo chako, utasimama kama nilivyosimama mimi, ambapo hapo umetoa nguo zako, umebakisha maziwa yako. Ukifanya hivyo uwe katika hali ya utulivu, hakuna disturbance yoyote. Hivyo sasa unaangalia maziwa yako kupitia kioo chako, utajua maziwa yako yakoje. Kwa kawaida maziwa ukipandisha mikono juu, kwa kawaida maziwa yetu tunataka yawe sawasawa, yani yatufate kwa kawaida. Endapo maziwa ukiweka mikono hivi maziwa hayaja kufata au mmoja wapo likaenda chini, kwa hiyo sasa hapo ziwa moja utaangalia kwamba litakuwa lina tatizo. Kwa hapo ujiangalie wewe mwenyewe na ujifikirie ni tatizo gani kupitia dalili hizo. Ukimaliza hapo, unachukua mkono wako huu wa kushoto unaweka nyuma hivi kama nilivyoweka mimi. Unachukua mkono wako huu wa kulia, unatumia vidole vyako hivi kwa kutumia tumbo hizi za vidole, unachukua unakuja kuweka hapa takriban katika bega letu hili. Tukishuka chini hapa tunaona mfupa. Kwa hiyo utaligawa ziwa lako hapa kwenye mfupa, chini ya mfupa huu utaligawa ziwa lako saa 6. Ukishaligawa ziwa lako saa 6, utaanza kupalpeti, kwa lugha ya kitaalamu tunaita kupalpeti, lakini wewe utapapasa. Utaanza kupapasa hapa chini huu mfupa, utaanza kupapasa kupapasa ziwa lako lote hili unaenda nalo, unapapasa unapapasa kwa kutumia tumbo za vidole. Kwa hiyo unapapasa mpaka ziwa zima hili unalishukia chini, unaliangalia. Hapa tunaangalia ikiwa ziwa lako pengine lina uvimbe wowote, au kwa kupitia hii mpapaso wako utapata maumivu sehemu yote kupitia ziwa lako. Kwa hapo utajigundua dalili hizo ikiwa kuna uvimbe huo. Lakini tunasema sio uvimbe wote ni kama ni saratani ya matiti au ni kansa ya titi. Kwa hiyo hapo utajigundua. Ukishajigundua hiyo dalili, utakuja kwa mtaalamu wa afya aliyo karibu nawe au daktari kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ukimaliza mkono wako huo wa kushoto, utakuja huu mkono wako wa kulia, utafanya kama nilivyofanya hivyo kwenye mkono wangu huu wa kushoto. Utaangalia tena ziwa lako, utalikata kama nilivyosema awali saa 6, utapalpeti au utapapasa kupitia ziwa lako hilo kwa kutumia tumbo zako hizi za vidole. Utaangalia, utalipapasa ziwa lako mpaka chini kupitia mikono yako hiyo. Ukimaliza hapo, unaangalia ziwa lako. Je, kuna uvimbe wowote kupitia chuchu zako hizi? Pengine kutakuwa kuna mwasho au kutakuwa kuna mwekundu. Na ukimaliza hapo, utayabinya maziwa yako. Kama ziwa litakuwa linatoka usaha au damu au uchafu wa aina yoyote ambao sio wa kawaida, basi kupitia dalili hizo unatakiwa uharakie kwa daktari au mtaalamu wa afya yoyote aliyo karibu na wewe. Maziwa yako takriban tunatarajia mama mjamzito ambayo akibinya maziwa yake ndio yanatoka maziwa. Kwa mtu wa kawaida hatutegemei ziwa lake lolote litoke kitu chochote ambacho kitatoka katika maziwa yake. Tumeelewana? Tukimaliza hapo, tukishaangalia hilo ziwa letu liko sawa, tunakuja tunageuka tena kwenye kioo chetu. Wakati tunageuka tunaangalia kupitia kioo chako, kinakuzungumzia kila kitu na kinakuonesha kila kitu ambacho wewe unacho. Kwa hiyo ukifanya hivi, tunategemea hizi muscles ambazo tunaita zitakufata hivi na maziwa ambayo yote yatakufata. Tumeelewana? Kwa hiyo hapo endapo ziwa lako moja likawa limeshuka au umeliona haliko sawa, kwa hiyo ziwa lako hilo utaangalia kwamba halina tatizo na uje kwa uchunguzi zaidi. Tumefahamiana hapo. Ukimaliza hapo, utageuka hivi na kugeuka hivi kwa kujiangalia maziwa yote na sehemu zote mbili. Tumeelewana hapo? Tumefahamiana. Ukimaliza hapo, utainua, utalaza mikono yako hivi.
Unategemea ukilaza mikono yako hivi, maziwa yatakufata hivi chini. Kwa hiyo sasa maziwa moja wapo endapo ukiweka mikono yako hivi halitakufata, ujue hilo lina tatizo na halitokuwa sawa sawa. Kwa hiyo hapo kupitia dalili hizo tulizoelezana kwamba ukiona mwasho au kutokwa usaha kwenye ziwa lako, wekundu ambao umefanya sio wa kawaida katika ziwa lako, basi onana na daktari ambaye yupo karibu na wewe au mtaalamu wa afya yoyote kwa ajili ya ushauri zaidi. Na kama tulivyosema hapo awali kwamba sio uvimbe wowote ambao itakuwa ni kansa ya matiti, hamna. Uchunguzi zaidi ambao utagundulikana na daktari au mtaalamu wa afya kwa hatua ya pili, tutasema ni nini ambacho kinakushughulisha katika maziwa yako. Kwa hiyo hapo tunasema pia.
Naam, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, katika kipindi hiki cha Afya Kwanza, kumbuka kwamba leo tunazungumzia sumu zilizotuzunguka na Daktari Wardat Atai Masudi. Yeye ni daktari bingwa wa uchunguzi wa masuala ya jinai na sumu kutokea pale kwa wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali Zanzibar. Sumu zilizotuzunguka ndio mada yetu, na tumeondokea katika mada ya miti, manake miti sumu ambayo ipo katika maeneo yetu, na zilikuwa zikipita picha kupitia ile miti sumu. Tunaondoka katika kipengele hiki cha miti ambayo ni sumu, lakini tutaondoka kwa kutazamia zile picha za baadhi ya ile miti ambayo imekuwa ni miti pengine maarufu katika maeneo yetu. Afahamu mtazamaji, tunapozungumzia miti sumu, ni miti ipi natural ama miti ipi ni maarufu zaidi na miti asili iliyotuzunguka zaidi katika maeneo yetu. Hebu tuanzie na kipengele hicho daktari.
Kama hii bustani tunaiona ipo common sana kwenye mazingira yetu na watu wengi wanaipenda, nafikiria sijui kutokana na rangi zake zinavutia,
Inapendwa sana rangi zake zinavutia. Ile kati ni wa rangi ya waridi na rangi ya kijani na weupe, kama kitambaa cha sari.
na rangi ya kijani na weupe kwa mbali. Kwa hiyo mti huu ni mti ambao una sumu kali ambayo iwapo mtu atatumia huu mti, aidha labda unaweza ukamgusa kwenye mwili ama mtoto labda akaula, manake huu unaweza ukampelekea athari kubwa, ikiwemo hiyo kupata athari kwenye njia ya kupitia chakula ambayo tunasema anapata uvimbe ndani ya hii njia ya kupitia chakula. Kwa hiyo anapopata huo uvimbe, manake ina maana hatoweza yeye kupumua vizuri wala kula vizuri, na badala yake anaweza akawa anatoka mate tu, na pia anaweza akapoteza nguvu ama anaweza akapoteza fahamu kabisa. Kwa hiyo iwapo mtoto tutakuta labda ndani ya mazingira yetu kuna bustani aina hii na amepata athari zinazofanana na hizi ambazo nimezitaja, kwa hiyo mzazi ama mlezi afanye haraka kumkimbiza mtoto hospitali kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza pamoja na matibabu. Na kuna baadhi ya matunda ambayo tunayaona hapa kwenye nchi yetu, sina uhakika kama tunayo, lakini sasa hivi ndo kuna haya mambo ya utandawazi. Manake wazazi wetu pengine hawakuwahi kuona baadhi ya bustani, baadhi ya matunda, lakini sasa hivi utandawazi, watu wameenda nchi fulani, wamekuta tunda labda wamelipenda, wanakuja wanapanda na wao, inakuwa manake tunatengeneza wenyewe ile miti ambayo zamani hatukuwa nayo.
Chukua mbegu.
Kwa hiyo inawezekana kwamba hatuna, lakini iwapo kama mtu atakutana nayo baadhi ya matunda kama yale, manake ajue ndani yake ana sumu. Ina maana hata ulaji wake unatakiwa uwe kwa uangalifu, manake unaweza ukala, lakini mpaka iwe limeiva kabisa. Tusifanye ile kwamba umekuta tu tunda kama hivyo, mtu anachuma kitu kichanga anakula, akijaiva anakula. Kwa hiyo kama matunda yale yalionyeshwa, ina maana lazima uhakikishe limeiva vizuri ndio ule. Na bustani hii pia kwenye mazingira yetu yapo, na tunapenda kupanda na watoto wanapenda kuchezea, kwa hiyo pia inapelekea hizo athari. Kama hii tumeona kuna maua yale mazuri kabisa meupe, ambayo haya yanaweza yakatoa hizo pollens ambazo unaweza ukazivuta kwa njia ya hewa na ikakupelekea athari ndani ya mwili wako.
Kwa maua haya ambayo yaliyopita, yale maua meupe ambayo ndani nafikiri kuna ile mbegu haya unaweza ukaathirika kwa njia ya hewa.
Mara nyingi inakuwa ni kwa njia ya hewa, kwa sababu inatoa hizo tunasema ni pollens.
Kwa hiyo mna ushauri gani madaktari miti kama ile kuwekwa karibu na maeneo yetu?
Ushauri wetu ni kwamba miti kama ile isiwe katika mazingira ambayo yanatuzunguka ama mazingira ambayo yana watoto, na zaidi athari zinawapata watu ambao wana shida kwenye njia yao ya hewa, mfano kama watu wale wagonjwa wa pumu ambao mara nyingi shida inawatokezea kwenye njia ya hewa. Kwa hiyo wale wanapopata kitu kidogo tu ambacho kinaingia direct kwenye njia ya hewa, maanake wanaweza wakapata athari kubwa zaidi, tofauti na mtu ambaye hana hii shida ya upumuaji ama kuwa na tatizo la pumu kwenye afya yake.
Nataka tukimbie sasa katika kutazamia miti kwa sababu miti mingine naona tunaiona pale imekaa kama muundo wa mboga mboga
Mm.
na sijui kama hii inapatikana zaidi katika miji yetu. Kidogo sura imekuwa ngeni ya huu mti machoni mwangu.
Mm.
Lakini nadhani ni kama aina ya mboga mboga na kama vile ambavyo changanya picha na tuchanganyia.
Ndio.
Kwa kweli miti iko mingi sana kama ambavyo imeshatueleza daktari.
Mm.
Tunakimbia sasa katika kutazamia miti yenye sumu, tuelekee katika hatua nyingine ya pili. Kitu cha pili ni kipi katika sumu zilizotuzunguka?
Kitu cha pili tunasema ni hivi vyakula ambavyo tunakula kikawaida. Mfano, umekuta chakula kimeanza kuharibika labda. Hichi hutakiwi kukila, maanake useme mimi mazali nimetoa pesa yangu nimenunua chakula bwana, mimi simwagi bwana, hata kama kimeshaanza kuharibika. Manake ukikuta chakula kimeanza kuharibika, ina maana pale tayari kuna bakteria ambao wanaweza wakasababisha athari ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ukiona chakula kimeanza kuharibika kidogo, maanake wewe kisamehe tu moja kwa moja, ambapo ndani yake unaweza ukakuta kuna hao salmonella, kuna hao E. coli ambao wanaweza wakapelekea athari ndani ya mwili wako, ikiwemo zaidi uharo mkali. Sio kipindupindu, unaweza ukaharisha na kupelekea kupoteza maji kwa wingi na baadaye unaweza hata kupoteza maisha. Chengine ambapo hapo ndo tunaweza tukakuta ile mtu unaambiwa kuna food poisoning. Yaani chakula cha kawaida au labda katika kutengeneza tu kile chakula inawezekana mtu labda hajajisafisha vizuri mikono, maandalizi ya kile chakula, unaweza ukakuta watu wakapata hiyo athari ambayo tunaita food poisoning.
Maandalizi hapa kwenye vyakula kidogo, daktari, nikugandishe au sijui hili litakuwa linarudi kwenye miti, lakini nafikiri ni vyakula.
Mm.
Nyuma kidogo nilipata kuona wana mmoja katika clip mambo ya mitandao haya wanasambaza kwamba ukiona ile ndizi imeshaanza kufanya vile vidonda, maana yake vile vidoto vyeusi vile.
Mm.
Nafikiri ndizi ikisha kuiva sana inaanza kufanya vile vitojo vyeusi, alafu ndo inaoza yote.
Mm.
Wanasema usile kwa sababu sehemu ile zina sumu. Lakini tukitazama mapishi mingi ya ndizi zinazopikwa hizi za kuliwa mbivu, huwa anapika ndizi za sampuli ile.
Mm.
Hebu tuweke sawa kidogo hapa.
Unajua uivaji wa ndizi tofauti na kitu chengine. Ndizi ili iive, manake tunasema lazima kwanza kuwe kuna mabadiliko ya rangi nje, ndio utahakikisha kwamba ndizi imeiva. Kwa hiyo ikiwa umekuta ndizi tayari imeanza kuoza, manake hiyo ndo tayari imeshaharibika, huwezi tena ukasema unaipika. Lakini hivyo vidotodoto hivyo havina shida, ni moja kati ya hizo njia za kuendelea kuiva ile ndizi. Kwa hiyo vile vidotodoto baadaye sasa ikiiva sana ndo inapelekea huo ubovu, na ndio maana hata Waswahili wanakuambia mstahimilivu hula mbivu, lakini ukistahimili sana utakula mbovu.
Ukistahimili mbivu utakula mbovu.
Kwa hiyo ndio mfano wa hiyo ndizi kwamba ikisha kuiva, manake kuna standard yake kwamba hii imeshaiva na tayari kwa kuliwa. Lakini sasa ukiiacha mpaka ikawa mbovu, manake hapo sasa unatengeneza sumu ambayo haitakikani kuingia ndani ya mwili wa binadamu.
Asante sana. Huo ulikuwa ni upande wa vyakula.
Na tukiendelea hapo hapo kwenye upande wa vyakula, pia tunakutana na hivi vyakula vya baharini ambavyo miongoni mwao ni samaki ambaye anaitwa bunju. Huyu samaki wa bunju, watu wengine kikawaida wanasema moja kwa moja kwamba mimi sili bunju kwa sababu ana sumu. Lakini sasa kikawaida bunju hana sumu direct, isipokuwa kuna vyakula ambavyo huyu bunju anavila katika yale mazingira yake yanayoishi ya baharini, ndio vinapelekea kwamba yeye awe na sumu na aweze kuleta madhara kwa binadamu au hata kifo. Ni sawa sawa na kasa. Kasa mwenyewe kawaida hana sumu, lakini sasa ile mimea ambayo anakula ndani ya bahari ili aendelee kuishi, manake kuna baadhi ambayo ina sumu, ambayo sumu hizi kikawaida hawa samaki na hawa kasa haziwaui wao. Ina maana wao wanakula, ni pati ya ile maisha yao na wanaendelea kuishi. Lakini sasa iwapo binadamu atakula huyu kasa ama huyu samaki ambaye amekula vile vitu ambavyo vina sumu ndani yake, sasa yeye binadamu ndo atakuja kupata hayo madhara ambayo yanaweza kapelekea mpaka kumuondosha uhai wake. Kwa hiyo sisi binadamu hatuwezi kujua direct kwamba labda me kasa huyu ndo namhisi ana sumu, huwezi kujua. Ingawa wenyewe wavuvi wanakuambia labda huyu kasa huyu hivi alivyo muundo wake hana sumu, lakini wewe huna uhakika huo, kwa sababu wao wanasema hivyo kulingana na mazingira ambayo yale wanawakuta hawa kasa. Tunasema wana assume tu kwamba huyu mazingira haya hakuna hii miti ambayo ina sumu, lakini sasa huwezi kujua mwenendo wa kasa wote. Kwa hiyo inawezekana wewe unahisi aina hii hali majani haya au hali chakula hichi, lakini kinyume chake anaweza akala na ikapelekea athari kwa mtumiaji wa huyo kasa na huyu bunju.
Naam. Haya, huo kwa upande wa vyakula. Huyo kasa serikali ishapiga marufuku moja kwa moja. Kwa sababu ni sehemu ya utalii.
Ndio.
Kwa hiyo kula kasa ni kosa kisheria.
Kisheria.
Mbali ya kwamba ana sumu au ana sumu au hana sumu, kila ukidhurika usipodhurika, lakini sheria ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kula kasa imetia katika makosa, maanake wamemfanya ni sehemu ya utalii. Ama huyu bunju anavuliwa na analiwa kikawaida. Na wavuvi wenyewe kama ulivyozungumza, muda mwingine wanakuwa wanazungumza kwa kujiamini kwamba huyu hana sumu, lakini huyu sumu anayo.
Hana sumu.
Hivyo tu nafikiri kuna haki ya kuchukua tahadhari.
Na hapo hapo kwenye huyu bunju inasemekana kwamba hata kama ana sumu, ikiwa utampika vizuri, manake hapa ile sumu yake unaweza ukaiondosha na anaweza akawa salama kwa matumizi, tofauti na nilivyoelezea kuhusu mbatata. Mbatata manake ikiwa ina rangi ya kijani, hata ukiipika sumu haiondoki. Lakini huyu bunju ukimwandaa vizuri na ukimpika vizuri, manake hataweza kuleta hiyo athari ambayo inaweza kupatikana. Na bunju mmoja ikiwa ana sumu, ana uwezo wa kuua zaidi ya watu 30. Yule bunju mmoja tu ambaye kama ndo tayari ana sumu ndani yake na hajaandaliwa vizuri. Kwa hiyo iwapo watu watakula, anao uwezo wa kuua watu zaidi ya 30. Kwa hiyo hapo ndo unaona jinsi gani sumu inayopatikana kwa bunju ni kali mno, ambayo inaweza ikaondosha uhai wa mtu kwa haraka sana.
Huu ulikuwa ni upande wa vyakula. Na upande mwingine ni upi katika aina?
Upande mwingine tunaona kwamba kuna wanyama au wadudu ambao hawa nao wanaweza wakapelekea athari kubwa kwenye maisha ya binadamu, akiwemo nyoka, buibui pamoja na nge. Hawa wana sumu kali ambayo inaweza ikapelekea athari kubwa katika mwili wa mwanadamu na mwisho inaweza ikapelekea hata kifo. Kwa hiyo baadhi ya nyoka ambao wanapatikana kwenye mazingira yetu, mojawapo yule tunaita cobra.
Ndio.
Inawezekana kwenye mazingira yetu sio common sana, lakini cobra ana sumu kali sana ambayo huyo akikutia sumu yake ndani ya mwili wako, manake unaweza ukapoteza maisha. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tahadhari kama hawa ambao, huyu ni pufferfish ambaye yupo ndani ya bahari. Ni viumbe vya baharini ambavyo miongoni mwao vinaleta hizo athari kwenye mwili wa binadamu. Mara nyingi huyu hasababishi kifo ikiwa utapatiwa matibabu ya haraka, lakini sasa ikiwa utakaa na matibabu yatadelay, itachukua muda mrefu, pengine umeona kawaida tu, sasa hapo ndo hiyo sumu inaendelea kuenea ndani ya mwili na inaweza kapelekea mpaka kifo chako.
Wanyama katika mazingira yetu imekuwa jambo la kawaida. Tunafahamu baadhi yao kwamba wana sumu kali, akiwemo huyo nyoka, nge na baadhi ya wanyama wengine kama hao.
Mm, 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 mm,
Buibui, lakini buibui si katika wanyama ambao tunawachukulia tahadhari sana katika maeneo yetu.
mm.
Na buibui yupi ambaye ana sumu zaidi? Kuna wale ambao wanaotea majumbani, lakini kuna wale ambao wanaotea katika mapori ama majumba yaliyohamwa.
Mara nyingi buibui ambao wana sumu ni wale ambao wako porini na kwenye hayo majumba ambayo yamehamwa. Wale majumbani wa kawaida wale hawana sumu yoyote. Wale wana kitu ambacho wanatumia kwa ajili ya kupata wale wadudu kula, lakini sio kwamba wana sumu moja kwa moja, isipokuwa wale buibui wakubwa ambao wanaitwa black widow, wakubwa kabisa weusi, au kuna wengine wana rangi kama ya brown hivi wanaitwa brown recluse, ambao hawa pia ndo wana hiyo sumu. Lakini buibui wale wa kawaida ambao tunao majumbani kwetu hawana sumu hiyo, ila tunatakiwa tuwe na tahadhari na hawa nani nge, ambao mara nyingi sana nge tunawakuta kwenye mapolo ya mkaa. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ana polo lake la mkaa, anaenda anatia tu mkono, anachota mkaa, hajui kuna nini ndani yake. Kwa hiyo mara nyingi nge wanakuwa wanajificha kwenye mapolo ya mkaa. Kwa hiyo iwapo mtu amekuta labda ametia mkono kwenye polo la mkaa, amehisi labda kang'atwa na kitu ama amehisi maumivu, basi ajue huyo alomtafuna mara nyingi kwa asilimia kubwa inawezekana akawa ni nge. Kwa hiyo afanye bidii ya kwenda hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya haraka ili kama kapata ile sumu isiendelee kuenea ndani ya mwili wake.
Kuna wadudu kama tandu, hujawataja sana, ambao ndio tunaogopa katika maeneo yetu, tandu.
Mm,
Lakini kuna wadudu ambao wanaishi katika jamii zetu za kawaida, na nilipata kusikia baadhi yao wana sumu kama jongoo.
mm,
Jongoo ana sumu, ukikuta mtoto anachezea, usichezee, ana sumu. Na tumewahi kusikia katika vyombo vya habari kuna mtoto bahati mbaya akamtafuna akapoteza maisha.
mm, mm.
Hawa wakoje?
Hawa kikawaida wana sumu ambayo inaweza ikasababisha tunasema ni reaction inaweza ikakutokezea kwenye mwili, ambayo mara nyingi ni ile sehemu ambayo amekutafuna, reaction yake inakuwa haiwi mpaka ndani ya damu na kupelekea hiyo kifo. Manake mara nyingi tunasema ni kama allergic reaction ndio inapelekea kama hawa jongoo ama tandu. Tandu mara nyingi akikutafuna ni athari kubwa unaipata ni maumivu makali, lakini sio kwamba ana sumu direct. Kwa hiyo yale maumivu makali sasa ndo unatakiwa yale pia yatibiwe, kwa sababu ndani ya mwili wa binadamu hutakiwi kupata maumivu makali, kwa sababu maumivu makali unayopata inawezekana pia yakaleta athari kwenye vitu vingine. Mfano kwenye ubongo unaweza ukapata athari ukipata maumivu makali haswa. Kwa hiyo haya maumivu makali yanatakiwa yatibiwe as soon as possible, iwapo mtu ametafuna na huyu tandu ama jongoo. Sijawahi kusikia kama anatafuna, ila inawezekana ikawa ana hiyo sumu ambayo mwenyewe anaitumia kwa ajili ya kujilinda na wadudu wengine. Sasa iwapo kama mtoto amechukua huyo jongoo, labda amemtafuna, amemtia mdomoni mfano, ama amemchezea akapata hiyo reaction yoyote ndani ya mwili wake, manake anatakiwa akapatiwe matibabu ya haraka.
Kuna wanyama wanaitwa kimambuzi.
Mm.
Hawa mara nyingi huwa husikii kutafuna tafuna mtu, lakini nimepata kusikia kuna mtu katafunwa na alifariki dunia.
Mm. Mm.
Hawa nao wana sumu kali kama mfano wa kina nyoka.
Kimambuzi ama kiumambuzi, sijui anaitwa vipi kiuhalisia.
Ndio huyo huyo. Wengine wanaita chumambuzi, kama mjusi ukiuona labda ukubwa wake, lakini anakuwa hana miguu.
Ah, ah. Huyo anakuwa anayo sumu, lakini haiwezi kufanania direct na yule nyoka wa kawaida ambao tumewasema, ambao hao ndo wana sumu inayoweza kuua kwa haraka sana. Kwa hiyo inawezekana kwamba baada ya kutafunwa, kwa sababu zamani watu walikuwa wanasema ukitafunwa na nyoka unatakiwa ufunge mguu, sijui damu isisambae.
Sumu isisambae.
Sasa inawezekana katika zile njia ambazo amezitumia ndio zimepelekea yeye mpaka akapata hiyo athari kubwa, kwa sababu kikawaida unapotafunwa na nyoka hutakiwi kufunga mguu.
Aha. Mpya hiyo.
Yaani hapa lazima watu wawe makini sana kwamba mtu katafunwa na nyoka mguuni, anatafuta kamba anamfunga, manake sumu isisambae. Amna. Unapofanya hivyo, manake unapelekea shida nyingine zaidi, kwamba unapelekea ile damu isitembee vizuri ndani ya mwili. Kwa hiyo tunasema zile seli au zile chembe chembe hai za sehemu ile unaziua taratibu, ambayo hapo sasa ndio inaweza kapelekea baadaye athari kubwa nyingine ambayo hujaitegemea. Kwa hiyo kikawaida mtu anapotafunwa na nyoka inatakiwa tu ile sehemu ambayo ametafunwa na nyoka unatakiwa ukoshe vizuri kwa maji na sabuni. Maanake kwanza umweke mbali na yule nyoka, kama bado nyoka yupo, wewe uachane naye kabisa yule nyoka kwanza, umshughulikie huyu ambaye binadamu. Na kawaida nyoka akishakutafuna sifikiri kama anaendelea kuwepo maeneo yale yale. Kwa hiyo unatakiwa kwanza usafishe ile sehemu ambayo ametafunwa na nyoka vizuri kwa maji na sabuni. Unatakiwa ile sehemu yenye alama ambayo ametafunwa na nyoka sasa unatakiwa uikave vizuri na uikandamize sehemu tu ambayo ametafunwa, sio ufunge mguu. Hapo lazima tufahamiane vizuri. Ni ile sehemu tu ambayo ina ile alama, kwa sababu nyoka akikutafuna hui kwamba una kidonda kikubwa, ni vialama tu, ni vidoto tu.
Unakuwa ni alama tu ya meno vidogo, vidoto tu viwili.
Ehe, kwa hiyo ile sehemu unakosha vizuri kwa maji na sabuni, unatafuta labda bandage ama gauze, unakava vizuri ile sehemu ambayo ametafunwa kwa kukandamiza, huku unamwahisha hospitali, kwa sababu kawaida nyoka tayari wana matibabu yao specific, kwa sababu nyoka tunasema hawa wana venom na kuna specific dawa ambayo inaitwa antivenom. Kwa hiyo moja kwa moja ikijulikana tu kwamba ametafunwa na nyoka, anatumia hiyo antivenom pamoja na dawa nyingine ambazo inategemea na zile dalili na ishara ambazo amekuja nazo yule mgonjwa. Kwa hiyo haitakikani kufunga mguu wakati mtu ametafunwa na nyoka, wala haitakikani kwamba kuna baadhi ya watu wanasema wanafanya kama kupachimba pale ambapo nyoka ametafuna. Pia haitakikani wala haishauriwi ifanyike hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni kukosha vizuri ile sehemu, kuikava na kumwahisha mgonjwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa hayo matibabu maalum kwa ajili ya sumu ya nyoka.
Wanyama waliotutajia wengi ni wadogo wadogo, tunasema wadudu. Hakuna mnyama mkubwa ambaye ana sumu kali katika mazingira yetu. Maanake wanyama wanaotembea kwa miguu minne wa kawaida hawa, labda kina paka, mbuzi, sungura, labda ng'ombe, punda.
Hamna. Hamna.
Haya, tunaondoka katika wanyama. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, leo tunazungumzia sumu zinazotuzunguka na Dr. Wardat Atai Masudi, yeye anatokea wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali ya Zanzibar, na yeye ni daktari bingwa na mchunguzi wa masuala ya jinai na sumu. Afya Kwanza imemwalika yeye ili kuweza kutazama zile sumu zinazotuzunguka katika maeneo yetu. Tumetazamia upande wa miti, tumeona miti mingine tunaipenda tu kama ni bustani, lakini yenyewe haitupendi. Lakini kuna vyakula tumeona ni vyakula vya kawaida tu, kina mihogo, kina patata, lakini ndani yake baadhi yake inakuwa ina sumu. Kwa hiyo tumepewa ile tahadhari, lakini na wanyama pia ndo tuliowazoea wa kawaida hawa. Aina gani nyingine ukitoa vyakula, miti na wanyama inaweza ikapatikana sumu zilizotuzunguka, daktari?
Aina nyingine tunasema hizi kemikali ambazo tunatumia kikawaida katika mazingira yetu ya majumbani. Mfano hizi kemikali ambazo tunatumia kwa ajili ya kusafisha kama hizo aro, sijui, yani vile vitu ambavyo vinatumika kusafishia. Maanake ukiona kitu kinatumika kwa ajili ya kusafishia, ina maana ndani yake kuna kemikali kali sana mpaka inaweza kusababisha kuweza wewe kusafisha, ambayo kemikali hizo tunasema ni acids, ikiwemo sulfuric acid na hydrochloric acid, pamoja na zile dawa ambazo zinatumika kuulia wadudu, aidha wadudu ama zinatumika mashambani kuulia wale wadudu, pia nazo zina sumu kali sana ambazo zinaweza kuondosha uhai wa binadamu haraka sana iwapo atatumia ile dawa kwa ajili ya kujiua. Maanake mara nyingi ile inakuwa imeshaandikwa na ina maelezo kwamba hii ni sumu inatumika kuua labda wadudu gani na gani na gani. Ina maana mara nyingi ikiwa katumia mtoto accidental, ina maana ni accidental, lakini mara nyingi mtu mzima anatumia hii kwa ajili ya kuondosha uhai wake, na mara nyingi asilimia kubwa wanafanikiwa hilo, manake mtu anatumia na anaondosha uhai wake kweli kweli.
Kina klozoni hawa wakubakishi.
Ehe. Kwa hiyo hizo sumu ambazo zimetuzunguka ndani ya majumba yetu tunatumia kikawaida. Hata kuna zile wanaita vimeweka kama vipipi fulani hivi vyeupe vinatumika kuulia mende, zile nazo zina sumu ndani yake ambazo tunaita mothball. Hizo tunaziweka kama majumbani, mfano humu chumbani kuna mende, unaweka sehemu tofauti tofauti.
Vikona kona kwenye kabati.
Na mtoto akiona vile anaona hii sio pipi, anaweza akaila. Kwa hiyo tunatakiwa pia tuwe makini sana na hivi vidude ambavyo ndani yake vina sumu kali inayoweza kuleta madhara kwenye mwili wa binadamu ama kuondosha uhai wake kabisa. Pamoja na hizi dawa tunazotumia kwa ajili ya kufulia, wanaotumia hawa dry cleaners pia zinasababisha. Na vitu vingine ambavyo vinasababisha hizo sumu tunasema ni hizi cosmetics tunazotumia sisi.
Kina mama wana mambo yao haya.
Kwa hiyo kuna baadhi ya hizi cosmetics zina sumu kali ambazo moja kwa moja zinaweza kusababisha kensa ndani ya mwili yetu, ambapo ikiwemo dawa za nywele, rangi za kucha, hizi tunasema poda, tunasema foundation. Kuna baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi tunatumia sana zinaitwa sunscreen ambazo zinatukinga na jua. Kwa hiyo na hizi kuna vitu ambavyo ndani yake inakuwemo ni sumu. Kwa hiyo
Tulikuwa tuna kipindi karibia vipindi viwili nyuma hapa tukilikuwa tukizungumzia sunscreen, faida yake na matumizi yake, na daktari akatuambia katika matatizo makubwa watu huwa hawatazami yeye ana ngozi rangi gani, ana ngozi yenye virutubisho gani, ili atumie sunscreen ya aina ipi.
Ndio.
Mambo ya skin routine haya.
Ndio. Kwa hiyo nayo pia inaweza ikakuletea hiyo athari ambayo kwa upande mmoja itakusaidia ikiwa unaitumia vile inavyotakikana, lakini ukitumia ambavyo haitakikani au ukitumia kitu ambacho hakiendani na mwili wako, manake mwisho wa siku kitakuletea athari kubwa, na mwisho wake inaweza kukuletea mpaka hiyo saratani ndani ya mwili wako. Na vingine ya mwisho kwa kumalizia ni katika mazingira yetu, tunasema ni environmental pollution. Magari haya, mapikipiki, ma second hand haya yanayotoa moshi mkali, manake unaweza ukapishana na gari au daladala inatoa moshi, unatamani kwanza we usimame uipishe iende. Kwa hiyo huu moshi unaotoka kwenye haya magari ambayo yanatumika kwenye nchi zetu ya usafiri, magari, mahonda, manini, yanatoa huu moshi ambao yanapelekea hiyo pollution kwenye hali ya hewa au environmental pollution, ambayo mwisho wa siku unaweza ukapata taratibu inakuathiri. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kwamba umeathirika na huu moshi na baadaye kupata athari kubwa ndani ya mwili wako.
Na mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kipindi ni Afya Kwanza, na leo tunazungumzia sumu zinazotuzunguka na Dr. Wardat Yatai Masud kutokea wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali Zanzibar. Yeye ni daktari bingwa huyu wa uchunguzi masuala ya jinai na sumu, ndio ambaye tunaye hapa. Tumezungumza mambo mengi sana na naomba tukomee hapa daktari, katika kutaja zile aina za vitu vilivyotuzunguka. Muda wetu unatukimbia mno. Hebu tukatazamie sasa moja kwa moja mkemia mkuu wa serikali kupitia hii maabara, kwa kuwa wao ndio wakala wa maabara, muna mkakati gani ama mna mikakati ipi mumejiandaa nayo wakala wa maabara na mkemia mkuu katika kukabiliana na sumu hizi zinazotuzunguka hasa katika maeneo yetu tunayoishi?
Asante sana mtangazaji. Wakala wa Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali Zanzibar ina mkakati mkubwa ambao utaleta faida kubwa kwa nchi yetu na kwa jamii kwa ujumla.
Mkakati huo ni kuanzishwa kwa kituo cha udhibiti wa sumu tunaita Zanzibar Poison Control Center, ambacho kituo hicho duniani kote kila nchi inakuwa nacho hicho kituo, ila kwa kwetu sisi kupitia wakala maabara ya mkemia mkuu wa serikali kipo njiani kuanzisha kituo hicho, ambacho kituo hicho kazi zake zitakuwa ni zipi? Kwenye kituo hicho kazi zake zitakuwa iwapo, kwa sababu kawaida hapo awali hakukuwa na matibabu maalum kwamba labda mtu amekunywa sumu anaenda hospitali anapatiwa matibabu maalum. Hapana. Mara nyingi unakuta mtu anakunywa sumu anafika hospitali anawekewa dripu, haangaliwi labda sumu gani iliyomletea athari ndani ya mwili wake. Hakukuwa na utaratibu huu. Lakini kuanzishwa kwa kituo hichi, maana yake tukio lolote litakalotokezea la mtu kunywa sumu au kukutana na sumu ama wamekula kasa au wamekula kitu gani, ina maana kitu cha mwanzo wanatakiwa wawasiliane na wakala wa maabara wa mkemia mkuu wa serikali, na wanapowasiliana naye, maanake yule mgonjwa moja kwa moja atakuwa analetwa kwenye hicho kituo chetu ambacho itakuwa ni kama hospitali, ambapo hapo atakapofika atachukuliwa sampuli na kwenda kuangaliwa kwa haraka ni sumu ya aina gani ambayo imetumika ndani ya mwili wake, na huku yeye anaendelea kupatiwa matibabu ya awali. Na iwapo itagundulika kwamba ni sumu ya aina fulani ambayo ndiyo aloitumia, ina maana tutajua ni matibabu gani sahihi ya kumpa huyu mwathirika wa hii sumu. Ina maana baada ya kuanzishwa kwa hicho kituo cha kucontrol hizo sumu ama poison center, pia wakala wa maabara mkemia mkuu wa serikali atakuwa anadhibiti hizi sumu zote ambazo zinauzwa majiani, mfano hizo sumu za panya. Ina maana hao watatakiwa wawe na vibali maalum vya kuuza, na pia watakuwa kama mfano mtu anapoenda kununua dawa kwenye pharmacy, ina maana pharmacy hakuuzii tu dawa, mimi nataka dawa fulani anakuuzia, hapana, lazima uende na cheti ambacho kimeandikwa na daktari anayetambulikana.
Cheti cha hospitali.
Kwa hiyo ina maana hao wauzaji hizi sijui sumu ya panya, mende, sijui viroboto, hao kwanza lazima wawe wana usajili maalum, watambulikane maeneo yao ya kufanyia kazi, na wao sasa wanatakiwa mtu anapoenda kununua, ina maana lazima wajue anaenda kutumia kwa matumizi gani. Ina maana tunaanzia hapo kwa ajili ya kuweza kucontrol hizi sumu zote ambazo zinatuzunguka, pamoja na kutoa matibabu sahihi kwa ambao watatumia hizo sumu iwapo watapata athari ndani ya mwili wao kabla ya kupelekea kupoteza uhai wa binadamu.
Asante sana. Tukushukuru sana Dr. Warda Tatai Masud kwa taaluma yako hii, na natumai mtazamaji wa Afya Kwanza kutoka hapa Zanzibar Cable Television utakuwa umenufaika vya kutosha kabisa na utakuwa umeweza kufahamu kile ambacho kimezungumziwa kwa siku nzima ya leo. Shukrani za dhati ni kushukuru kwa kuweza kutumia muda wako na kusikiliza kipindi hiki, lakini nikukumbushe tu leo tulikuwa tunaye Dr. Warda Tatai Masudi kutokea, yeye ni daktari bingwa wa uchunguzi wa masuala ya jinai na sumu. Yeye anatokea wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali Zanzibar. Na mada yetu tulikuwa tukizungumza leo ni sumu zilizotuzunguka. Tumefahamu maana ya sumu, aina za sumu, lakini vipi sumu inaweza kuathiri katika mwili wa binadamu, lakini tukaangalia vile vile ndio sumu zipi zilizozunguka na mikakati yao katika kuhakikisha wanapambana na hizi sumu zilizotuzunguka na vipi watu wanazielewa na tunaishi nazo. Maana mengine yaliyotajwa hapa hatuwezi kuepuka kuishi nayo, tunatakiwa tuishi nayo tu kwa tahadhari, kwa kujua kwamba kitu hiki kina sumu. Lakini shukrani za dhati ziwaendee crew nzima ya Afya Kwanza na kila aliyehusika na kipindi hiki cha siku ya leo. Nikushukuru sana meneja wetu Zanzibar Cable Television, lakini vile vile nikushukuru mkurugenzi mkuu Sheikh Mohamed Al-Jabri kwa kuweza kuhakikisha unatupatia nafasi ya kutoa taaluma hizi za vipindi hivi vya afya na dondoo zake. Na mimi ni kuagae si mwingine ni Haji bin Abdallah, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vilivyosalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukutane katika kipindi kingine, utapata fursa ya kuweza kuuliza maswali ya kipindi hiki cha sumu zilizotuzunguka. Kwa heri ya kuonana. Asante.